Kupitia kwenye app yao kama kawaida, na hii ni taarifa tu wana Simba waweze kuifahamu, ni kuhusiana na kikosi ambacho kinajiandaa kuelekea Botswana tayari kwa mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao utapigwa siku ya Jumapili. Sasa taarifa ni kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi wameshapima COVID tayari kwa maandalizi ya safari kuelekea huko, lakini kikosi kitaelekea Botswana kwa mchezo wa hatua kama ambavyo nimekuambia. Kila kitu kiko sawa na maandalizi pia yanaendelea sawa sawa, na bahati nzuri tu ni kwamba wale wachezaji ambao walitoka kuelekea kwenye majukumu yao kwa timu za taifa kuanzia kesho wanaanza kurejea nchini mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo hizi ni taarifa kutoka kule Simba.
Wanakwenda kukabiliana na Jwaneng Galaxy ya kule Botswana. Hii ni tarehe 17. Yes, Jumapili.
Yeah, tarehe 17.
Itakuwa ni siku moja baada ya Azam FC kuingia dimbani.
Azam atacheza Jumamosi, Biashara atacheza Ijumaa.
Super. Kwa tuna weekend bomba kweli kweli.
Kuanzia Ijumaa Biashara.
Kuanzia Ijumaa kinawashwa bwana. Safi sana, wawakilishi watatu wa Tanzania ambao wamebaki kwenye michuano ya kimataifa, na bila shaka sisi bila hiana yoyote tunawatakia kila laheri katika kuliwakilisha taifa. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Na nzuri kwa Simba, wachezaji wao wengi walikuwa injury, kuna baadhi yao wamerudi.
Kabisa na
Mfano Josh alikuwa anakosekana, lakini kwenye ile michezo ya qualification ameonekana anacheza, japokuwa kuna muda kocha wao alikuwa anamchezesha kama fullback, na kiuhalisia nafikiri alishawahi kucheza nafasi hiyo.
Yeah, ashacheza fullback.
Hata season iliyopita mechi dhidi ya Polisi Tanzania alicheza kama fullback. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba amerejea, lakini hata yule center back wa Simba alikuwa Mtanzania pia,
Kennedy.
Kennedy aliumia kwenye mechi dhidi ya Dodoma. Umeona mechi ya Benin ile iliyopita amecheza. Kwa kuna wachezaji wao wengi wamerejea, nimemwona Kapombe pia mazoezini. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wao wengi waliokuwa injury wamerejea, ni kitu ambacho kitawanufaisha Simba kiasi fulani.
Kwa hivyo ni habari njema hizi.
Lakini nani, sina uhakika sana, utanisaidia hapa.
Nani Kapombe?
Sakho na Mugalu wanasema ni majeruhi. Sina uhakika sana, lakini kama atakosekana hasa kwa Mugalu, nadhani pengo lake tunalijua na tunajua umuhimu wake kwenye mechi hizi na tunajua jinsi gani ambavyo Gomez anapenda kumtumia kama mtu wa kusimama pale juu na kukaa na mipira kusubiri watu wengine wasogee katika lile eneo. Kwa hiyo kama atakuwa majeruhi kweli, kwa sababu sina habari za uhakika, kutakuwa kuna pengo kidogo pale.
Na bila shaka tutaendelea kujuza siku zikiwa zimesalia siku ngapi? 3, 4, siku 4 kuelekea mechi hiyo. Tutaendelea kupata updates pamoja na tathmini na uchambuzi wa kikosi hichi. Uzuri ni kwamba siku zinavyozidi kwenda, baadhi ya wachezaji wanaendelea kupona na wanaendelea kurejea katika hali yao ya kawaida, sio bwana?
Kabisa.
Na yes.
Na kingine kizuri kabla tujahama hapo, sasa tunaona faida ya uwekezaji wa nchi yetu hasa kwenye masuala ya usafiri wa anga. Umeona Taifa Stars imechukua ndege imeenda faster imerudi, Yanga wamefanya hivyo, Simba naona nao wanaenda kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu positive ambacho tunaona impact yake direct kutoka kwa serikali na kusaidia hasa kwenye sekta hii ya michezo, kwa sababu hakuna kitu kinakera kama kwenda kuunganisha ndege somewhere Ethiopia au maeneo mengine.
Yeah.
Unaweza mkakaa na hamtoki airport masaa 3, masaa 4 mpaka 6. Kwa hiyo inawafanya wachezaji wengi wanakuwa na fatigue, lakini hiyo ni direct, mnafika mnapiga mechi yenu, mnachukua pointi 3, mnaondoka.
Super. Sawa, tarehe 16 Jumamosi mwezi wa 10 wa 2021 pale katika uwanja wa Azam Complex Kitawaka, matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC watakuwa wakikaribisha matajiri kutoka jiji la Cairo Pyramids, na mechi hii bwana itapigwa saa
Kabisa kabisa.
Saa 9.
9 kamili alasiri, sio
Tatamu hapo.
Yeah.
kwa saa za Afrika Mashariki, saa 9 katika kapeti lile la Chamazi pale.
Hata Biashara wanacheza saa 9 pia.
Saa 9.
Sio mchezo. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na ofisa ya habari wa Azam FC Zaka Zakazi ama Thabit Zakaria. Tueleze kuhusiana na wapinzani wao, lakini na maandalizi mazima kuelekea katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Zaka, vipi bwana? Uko bado kwenye basi?
Wapinzani wetu Pyramids wanatarajia kufika kesho Jumanne ya tarehe 13 ya Oktoba. Watafika saa 3 usiku kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, na moja kwa moja wataenda watakaokuwa, lakini pia watafanya mazoezi siku mbili, tarehe 14 na tarehe 15 kwenye uwanja wa Azam Complex.
Naam, pamoja na hilo Zaka, pengine kuelekea mchezo huo kuna wachezaji wowote ambao ni majeruhi ukiachana na Dube, pengine hali yake Anaendelea vipi?
Ya Dube pekee ndio majeruhi hadi sasa, kwa sababu amekuwa majeruhi tangu muda mrefu na taarifa zake zipo, lakini ukimtoa yeye, wengine wote wako vizuri na wamekuwa sehemu ya kikosi kifanya mazoezi, wakiwemo wachezaji wa kimataifa ambao walikuwa wakitumikia mataifa yao na wao wamerudi kujumuika na wenzao tayari kwa mchezo huo.
Pengine mpaka hivi sasa taratibu za kuingiza mashabiki mmeshawasiliana na mamlaka ambazo zinahusika na swala hilo?
Ya mawasiliano kati ya sisi na CAF ambao ndio wenye sauti ya mwisho kwenye hili yanafanyika kupitia TFF, na mamlaka zetu za soka hapa nchini kwa maana ya TFF wanatuambia bado hadi sasa CAF msimamo wao ni kwamba hakuna mashabiki, lakini wanazidi kuwasiliana nao kuelezea vitu na kuwaelezea jinsi hali ilivyo. Tunasubiri majibu, lakini hadi sasa bado tumeambiwa hakuna mashabiki.
Mchezo huu utapigwa majira ya saa 9 alasiri, manake Waarabu kidogo wanapata shida katika wasawa wa jua kali. Pengine hii ni mbinu zaidi ya kuwaathiri wapinzani wenu.
Sijafanya utafiti wa kutosha kwamba wanapata shida jua kali, lakini muda wa CAF unaanzia saa 9 hadi saa 4 usiku. Hapa katikati kikofu inaweza kaa muda wote. Kwa hiyo tuko ndani ya kanuni za CAF na sisi kwetu tumeona huu muda sahihi watu kama maanake tunasikilizia kwamba inawezekana mashabiki wakaje. Kwa kama watakuja mechi ishe mapema, wapate nafasi ya kurudi nyumbani kuendelea na mambo mengine.
Na sasa Thabit Zakaria huyo akituhabarisha kuhusiana na matayarisho, maandalizi kuelekea katika mechi hiyo ngumu kabisa ya kombe la shirikisho saa 9 alasiri, sawa, kitawaka pale Azam Complex. Bwana, mechi ngumu hii, sio rahisi.
Yeah.
Pyramids wamekuwa kama wanakuja nyumbani sasa.
Na kwa sababu pia wakosa nafasi ya kucheza Champions League kutokana na timu pia ujue kule Misri sio easy.
Na wamiliki hawana masiara, ukikwama kocha unaondoka.
Nafikiri ni walicheza fainali ya mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi walifungwa 1-0 na RS Berkane. Baada ya kufungwa 1-0 ndani ya dakika 10, baada ya mechi kuisha, dakika 10 zinazofuata Pyramid wakamfukuza kocha kwa kutaka kumesi around hata kidogo, akisema haiwezekani kwa uwekezaji huu. Na wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana cha fedha. Kuna wachezaji ambao ni ghali kweli kweli kama Ramadan Sobhi, tumia hela nyingi mno, na ni kweli wana wachezaji wenye quality hali ya juu sana, na ndio vipimo vyenyewe hivyo. Azam kama unataka kucheza mechi za kimataifa, unataka kucompete katika level ya hali ya juu, kuna timu utakutana nazo, lazima ndio ujipime, lazima upambane.
Yeah.
Hakuna shaka yoyote kwamba watakuwa wanapata kipimo sahihi, timu ambayo ina wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo na wenyewe waliwekeza, na lengo lao ni kupambana katika mashindano yote, katika domestic huko, katika Premier pamoja na Azam Sports Federation Cup, lakini pia na Confederation.